E bana, tumekuwa blessed leo mara baada ya kusikia jambo lao. Tumeona Simba ya tumefika hapa, so hapa inaitwa Kids Fashion Empire, ambapo leo ametangazwa ubalozi ama balozi mpya, brand new ambassador in town, na ni mtoto kabisa akiwa bado mdogo, kwa sababu ni mtoto wa masaa pia, naye tayari ameshakuwa star. Norman, hapa tuko na mama Norman, Auntie Ezekiel.
Niambie.
Shwari, makeup fulani hivi on point, nywele on point, kila kitu yani on point.
Shwari kabisa.
Imekuchukua muda gani kukaa hivyo mpaka katika muonekano na kila kitu?
Sio muda mrefu kwa sababu ni vitu ambavyo simple. Kwa hiyo haviku take time. Yeah.
Anti kama anti bana, hongera sana kwa hii jambo limeweza kutokea siku ya leo. Pia tunaona imekuwa muda, tunaweza kama muda mchache yani baada ya mtoto wetu kupatikana, na tunashuhudia swala kubwa kama hili pia. Hii ilikuwaje na ulipokea vipi mwanzoni wakati unapata approaching ya kuombwa mtoto wako kuwa brand ambassador?
Mwanzo kwa sababu before huyu mtoto hajatoka walishakuja maduka tofauti tofauti kuhitaji kuwa ambassador, lakini hatukuwa tayari kutokana na approaching zao. Kwa hiyo hata hao walivyonitafuta I'm like, ah, jamani ni wale wale, lakini baadaye nilipokaa nikaangalia duka lao, tukaongea, nikagundua kwamba kuna tofauti na yale maduka mengine. So nikaambia let's sit down then tuongee.
Hivi kumbe kuna vigezo lazima uvizingatie, sio tu ukiombwa, yani sio kila duka mtoto wako ama mtoto wa star anaweza kawa ambassador, lazima kuna vitu kwanza uzingatie.
Of course, hauwezi kumpeleka mtoto kwenye duka ambalo ukiangalia kabisa halina hadhi ya mtoto kuwa pale. Kwa hiyo kwanza ninaangalia hadhi ya duka, pili naangalia tutakaa chini tutaongea tunafanyaje hivyo. Yeah.
Sawa sawa bana. Okay, tuende moja kwa moja kwenye pointi za msingi. Watu wanajiuliza kwa Norman imekuwa tofauti kidogo, yani amekuwa ni mtoto ambaye kama vile anti ameonekana kuwa, unajua ile yani kikeki fulani hivi, yani amekuwa ni mtoto ambaye anti umekuwa ukiwa na furaha naye sana, akionekana yani kuwa na mapenzi naye sana na kuonekana kama vile mtoto wa kwanza, na labda zimewahi kutokea deals kama hizi ambazo hazikuwekwa wazi labda.
Tatizo Instagram wagombanishi. Kilichopo nadhani kila mtoto na wakati wake. Kawaida ni kwamba Kuki tayari ni dada na yeye mwenyewe anajua yeye ni dada. Kwa hiyo tunashirikiana kumlea kaka. Kama umeona hata juzi yeye mwenyewe anashiriki kumlea. So siwezi kusema eti kuna tofauti, hapana. Wote ni watoto wangu na wote nawafurahia kama ninavyomfurahia. Yaani ninavyomfurahia Norman ndo ninavyomfurahia Kuki, hamna tofauti.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa, anti anakuwa proud sana na watoto wake. Juzi kati tuliona moja kati ya machapisho ambayo ilienda viral ni chapisho la Mona Lisa na kudai kwamba watu wanavyokuwa wanamchukulia kwamba amezaa na mwanaume huyu na huyu na huyu, lakini akasema yuko proud sana na kama wao wanaweza pia wafanye hivyo. Kwa upande wako ushakutana labda na watu ambao wanakukashifu kukuona kwamba unakosea?
Yeah, hao watu hawakosi na wanaongea na mwingine mpaka anafikia kukuambia kabisa, kwa sababu wanahisi labda ni kitu kibaya au ni umalaya au ni uhuni kuzaa na wanaume wawili tofauti. Lakini inafika time yani unawaacha wenyewe waingie katika hayo maisha, alafu yeye akiweza kucontrol, acontrol, kwa sababu kila mtu na maisha yake, sio? Lakini mi siwezi kuendelea kukaa katika sehemu ambayo sina furaha kwa sababu ya kuogopa kwamba nikiongeza mtoto na baba mwingine nitaonekana muhuni. Hilo kwangu lilishindikana. That's why nikaweza kuwa na watoto wawili wa baba tofauti. And I'm happy. Sio tofauti yoyote kwa sababu even Kusah ni kama baba Kuki tu. Kwa hiyo watoto wako happy na hicho ndo kikubwa.
So Kusah anasimamia vizuri, ana play part yake kama baba na anawatreat wote kama watoto wake.
Vibaya sana.
Yeah.
Naweza kusema anamtreat Kuki vizuri more than Norman. Labda Norman kwa sababu hajawa mkubwa, lakini anamtreat Kuki vizuri sana
Umenishtua kidogo, nje namtreat Kuki vizuri kuliko Moza.
kuliko Norman. Yeah.
Okay, so hii pia imeongeza upendo na asilimia nyingi za upendo kwa Bwana Kusah.
Of course, kwa sababu Kiswahili Swahili unaambiwa ukitaka kumwin mama we mpende mtoto. Yeah, Kiswahili Swahili, yeah.
Single mother.
Kwa hiyo blow anapita humo. Yeah.
Na hii pia ilikuwepo before au ndo hata sababu pia ile kukueleza anti? Maana watu waga wanashindwa kuelewa hivi anti anapewa nini? Unakutana naye maswali sana mtandaoni.
Ndo kama nilivyosema, yani kikawaida mwanamke yoyote yule ambaye ataogopa kusema atakuwa tu anaogopa kusema, lakini wanawake tunapenda mtu apende mtoto wako. Hata kama sio wake tunapenda yani ampende tu. So haijalishi kama anaigiza anafanya nini, lakini akimpenda mtoto yani unajikuta automatically na wewe yani unaona kwamba huyu ni mtu mzuri. Yeah.
Okay. Siku hizi comments za kibenteni kwa Kusah zishapungua eti.
Na zitaisha.
Hii inafanya unafanya juhudi gani yani una prove watu wrong kwamba wewe?
Sifanyi juhudi, lakini nadhani huwa wanakurupuka kuongea.
Na huwa wanahisi ni vitu ambavyo vinaenda vinapita, kumbe we mtu uko katika maisha. So itafika time wataona kawaida, wataona na sisi ni watu kama watu wengine na maisha yataendelea.
Okay.
Yeah.
Sawa. Bana, umesema kwamba Kusah anamtreat vizuri sana Kuki na anamtreat kama mtoto wake wa kumzaa, mtoto wake wa damu, na by the way wako connected tayari kwa sababu wanashare mama. Sasa kitu kimoja watu wanajiuliza kwamba ikitokea kwamba ukaletewa mtoto labda wa Kusah, tunafahamu Kusah na mtoto wa kwanza ambaye ni Ali, aweze kukaa naye pia, utaweza kuplay part yako kama mama?
Hiyo sio shida. Kwa upande wangu mimi niko sawa anytime.
Okay.
Yeah.
Hiyo haina shida, labda aliwahi kugusia ama mliwahi kufanya mchakato wowote labda?
Ni kitu ambacho hatukai ile yani kwamba bwana tukae kikao kwamba tunataka kufanya hivi na hivi, lakini katika maongezi ya kawaida huwa tunagusia hivyo kwamba siku moja ikitokea iko hivyo tutafurahi.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa, mpango wowote ule wa ndoa bana, hivi karibuni tunaelekea kwenye mwezi wa Ramadhani. Nimemuuliza Kusah, ameingia, ametoka, akaruka, alafu hatujaelewa ameishia wapi.
Yaani mimi nakutegemea wewe sasa, ongea naye afanye hivyo.
So auntie, uko tayari muda wote eh?
Nakuagiza. Wewe mwambie afanye hivyo.
Kwa auntie, sasa hivi unahitaji ndoa kabisa.
Ikitokea.
Kwa nini kitu?
Kwa hiyo nitasemaje mimi ndio nahitaji, kwa sababu naweza nikasema nahitaji isije. Kwa hiyo ikitokea ipo nitaolewa.
Kwa sababu Kusah ana play mambo mengi sana, huoni hata dalili dalili labda ukikaa naye kwa siku ambayo anayafanya pia anakuaminisha, lakini ukimwangalia unaona mume yupo.
Na of course mpaka mtu umeamua mnaishi ujue ni mwanaume sahihi na umeridhika. So nadhani ni vitu ambavyo tuombe Mungu mbele. Yeah.
So tuna change dini bana, tukuchagulie na jina mapema, sababu ndo process naianza mimi kama mshenga ule nituma.
Mimi naitwa Rahma, unajua.
Rahma.
Yes. Jina langu kabisa la kuanzia huko nazaliwa. Sio jina ambalo labda Kusah atanipa au nini. Mimi naitwa Rahma. Kwa hiyo chochote kitokea hamna haja ya kubadilisha jina.
Yeah?
Yeah.
Muislamu tayari.
Yeah.
Na uko tayari kabisa kuingia kwenye ndoa ya Kiislamu na Bwana Kusah.
Inshallah.
Nimekosea. Bwana bibi Rahma na Kusah jina lake la
Kusah jina lake Kusah au hivi inawezekana?
original kabisa bana.
Au jina lake la nani anaitwa Salmin.
Hey. Nimepigwa fix hapa.
Anaitwa Salmin.
Eh? Hamna. Kusah kwa mbali huko huko bana, mtu elezee ni nani jina?
Salmin jamani, ndo nisahau kabisa.
Eh? Haina noma. Kwenye moja kati ya mistari ya Kusah bana, kwenye ngoma yake ambayo amekuweka mule ndani, alisema hakutaka pesa, alitaka furaha. Umeona? Naye akakupatia kwa lile pendo, ukajaa, ukamwambia Kusah nitakuzalia. So process yote ya kumpata mtoto alianzisha Aunt Ezekiel.
Yes.
Oh yeah? Simulie kidogo.
Sio story ndefu kama unavyoitarajia. Ni story tu, tulikutana kipindi ambacho mi am ready kupata mtoto wa pili. So haikuwa story ndefu hivyo.
Uliweza vipi kumwamini hicho kipindi kifupi ambacho unasema kwamba ilikuwa ni wakati sahihi na ukasema yes hapo hapo?
Umejuaje kama ni kipindi kifupi? Nimesema tumekutana kipindi ambacho mimi nahitaji mtoto. So kwa kipindi ambacho tumekutana, tulikaa, ilipofika time ikawa iko, lakini sio kusema eti nilikuwa na avoid kwamba nisipate, hapana, sikuwahi ku avoid kwa sababu nilikuwa nahitaji mtoto.
Okay.
Yeah.
Watu wakajaji wakasema kwamba anti bana alikuwa anahitaji atoe katoto fulani hivi, ndio maana akaangalia mtu fulani hivi ambaye anaweza kumtolea kitoto fulani hivi, nao tunaona noma.
Huwa siko makini sana kwenye hilo kwa sababu katika maisha ya kawaida mimi nimeshawahi kushuhudia mwanamke mzuri na mwanaume mzuri sana, ila walizaa mtoto, hamna mtoto mbaya, lakini walizaa mtoto tofauti na wao. So mi katika maisha yangu huwa naamini mtoto ni yule ambaye utapewa, yani mtoto sahihi ni yule ambaye Mungu atakupa. So siamini kama niliangalia eti hapa nitapata mtoto aina gani, hapa nitapata mtoto aina gani. Mi watoto wangu wote naamini wanakuja kwa kudra za Mwenyezi Mungu, wote ni wazuri na wote nawapenda the same.
Sawa sawa. Kwa tenzi za Kusah naamini kama vile kisima cha kijiji kakipiga uzio mkubwa sana mpaka watu wameshasahau kama anti aliwahi kuzaa na Moze. Tuna sasa hivi kuna kitu kinaitwa co-parenting, ile ya kuwa mnalea tu watoto na vitu kama hizo. Hivi hii ipo kweli kwa anti pamoja na Moze?
Kulea vipi una maana?
Yaani wazazi kama wazazi kuwasiliana, mtoto kupelekwa akamuone baba kama Kuki na vitu kama hizo. Hivi ipo kweli? Maana watu mpaka washamsahau Moses. Hata watoto wawili wote wanamuona kama vile wa Kusah.
Yeah, Kuki anamuona babake sometimes. Yeah.
Sometimes.
Yeah.
Mara mwisho ilikuwa lini? Si mbaya.
I'm not sure, lakini kama Wiki mbili, mbili au tatu imepita. Lakini kuna time kabisa anachukuliwa, anaenda kwa babake, anamwona babake, anarudi hivyo.
Sawa sawa. Ila wazazi sometimes wanaachana, sio kwamba eti wazazi hawaachani. Kuna muda wana move on, kila mtu na maisha yake.
Ndio kilichopo. Yeah.
Sawa sawa bana. Plan ya kutuongezea anko mwingine labda ni baada ya muda gani?
Yaani soon hilo tarajia, yaani sio la kuchelewesha.
Bandika bandua.
Muda wote.
Eh?
Mpaka yule Kusah mwenyewe aseme mtume.
Eh?
Yeah.
Unafyatua vitu.
Vibaya mno. Vibaya mno.
Aise hatari, mabalozi tupo, maduka tumeandaa.
Maduka tu hapa na duka lipo.
Asante. Haina noma auntie, asante sana kwa time yako pia.
Thank you so much.
Okay. Tumemaliza bana, hivi ndivyo ambavyo si hufanya kupitia Mwendo Kasi Exclusive. Mimi naitwa Kide the Best. Asante sana kwa man behind the camera anaitwa JM John Monga. This is Mwendo Kasi Exclusive. We out.